Kuna hii habari ya utekaji ambayo imeendelea juu ya mwanachuo Sharon Mabula. Ametekwa, amekutwa amefariki maeneo ya Nane Nane mkoani Mbeya, huku mwili wake ukiwa umechomwa moto jana siku ya Jumatano. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali kwa mashuhuda, inadaiwa Sharon alitekwa na watekaji kwa muda wa siku 3 na walikuwa wanahitaji shilingi milioni 200 kutoka kwa baba yake. Walivyoona haiwezekani, walianza kumkata vidole. Baadaye alipatikana amekufa maeneo ya Nane Nane, mwili wake ukiwa umechomwa moto ili kupoteza ule ushahidi. Sasa baba yake ni mmoja ya mtu ambaye alikuwa ametoa taarifa hii, na siku ya leo akaweza kuongea kwa uchungu kweli kweli kwa namna ambavyo amehuzunishwa na jambo ambalo limetokea kwa hapo nyumbani kwake. Sasa baba mzazi wa Shairozi Mahande, mwanafunzi wa shahada ya sheria katika chuo kikuu cha Mzumbe ndaki ya Mbeya, amesimulia kwa majonzi namna alivyopokea taarifa ya kutekwa na madai kuuawa kikatili kwa binti yake mwenyewe mwenye umri wa miaka 21. Dr. Mabula Mahande amesema watekaji walimpigia simu mara kadhaa wakitoa taarifa za kutatanisha kuhusu aliko binti yake, hali ilivyomuingizwa kwenye sintofahamu kubwa kabla ya kuthibitishwa kwa rasmi kuwa Shairozi ameuawa. Mwili wa Shairozi ulipatikana ukiwa umechomwa moto katika vibanda vya biashara Nane Nane. Mwenyewe anasema walinitumia video ya mateso ya mtoto wangu. Bana, ni moja ya habari ambayo inahuzunisha kweli kweli. Majirani pia walikuwa wanaongea, wanasema ni heri angeugua pengine, lakini kuuawa ni kitu kimoja ambacho ni cha kikatili sana. Huyu jamaa anaitwa Shukrani Mwasaga, jirani wa Shairozi Mahande, mwanafunzi wa shahada ya sheria, anasema Shairozi alitekwa siku ya Jumatano na watu wasiojulikana ambao walianza kumdai baba yake Dr. Mabula kiasi cha fedha. Mwasanga amesema kwa uchungu kuwa Shairozi alikuwa mtoto mzuri kwenye jamii, hakuwa na matatizo, ni heri angeugua tungesema ni mapenzi ya Mungu, amesema kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Bana, hivi sasa matukio ya utekaji nchini Tanzania yamechukua nafasi kubwa sana kwenye viwango mbalimbali, lakini kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa ni moja ya habari kubwa ambayo inawacha watu mdomo wazi kila siku.